Entertainment, news and sports and everything. You can get it from right here.
Ili kuwa wa kwanza na usipitwe na update kali, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu hii? Asante wewe ambao umekuwa wa kwanza kuendelea kufuatilia update zetu, habari zetu zote ambazo tunakuwa tunakuletea on time. Lakini pia kama neno lako kwanza kabisa kuingia katika sehemu hii, basi hakikisha unajiunga nasi, kwa maana hapa ni sehemu sahihi kwa ajili ya wewe kujipatia story zote, update zote, habari zote ambazo zinaendelea kukick na kutrend kupitia kila kona ya mitandao na hata nje pia. Na bonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kuendelea kupata notification zetu ambazo zimejawa na habari kemkem. E bana, mimi hapa naitwa Madonna, ambapo tumekutana siku hii hapa nyingine tena kwa ajili ya mimi kukupa zile update zote ambazo zimekiki na kutrend kupitia mitandao ya kijamii na hata nje pia. Na leo nimekusogezea hapa update kutokea hapa hapa Bongo TZ, ambapo inawahusu baadhi ya mastaa wa music. Kuna wasanii wengi sana hapa nyumbani ambao wanafanya vizuri kupitia game hii hapa, lakini pia kupitia game hiyo imewawezesha wao kupata business nyingine tofauti tofauti na amezidi kupiga mtonyo kuliko wasanii wengine zaidi hapa Bongo TZ. Na leo nimekusogezea hapa update ambapo nitawaorozesha baadhi ya wasanii ambao wamefanya vizuri kupitia music na wamefanya fresh zaidi mpaka kujipatia mtonyo mkubwa kuliko wasanii wengine wa hapa Bongo. Nimekuletea kuanzia namba 10 mpaka namba 1 ambayo utaipata kuifahamu listi hiyo hiyo ukikaa na mimi kupitia hapa hapa WATATU. Mimi hapa ni Tomadon, endelea kukaa na mimi nikupe update hii hapa. Na naanza namba 10 ambayo imeshikwa naye Emmanuel Elibariki Nay. Pamoja na kwamba Nay amekuwa akidai kufilisika, uchunguzi wa Ijumaa weekend ulibaini kwamba bado jamaa huyo ana utajiri wa kutisha. Nay ni mmoja wa wasanii ambao wanaopiga show nyingi za kimya kimya mikoani na nchi jirani. Mbali na music, Nay ana biashara nyingi zikiwemo saluni za kiume, bodaboda, bajaji, daladala, usafiri wa Noah zinazotoa huduma nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Pia ana mashamba ya mpunga mkoani Morogoro, ambapo huko pia ana mradi mkubwa wa ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa mkwanja huo anaoingiza, Nay anamiliki nyumba tatu jijini, ikiwemo ile anayoishi Kimara Da. Pia Nay anamiliki magari aina mbalimbali yakiwemo Toyota Prado, Nissan Murano, Toyota Verossa, Toyota Noah na mengine kibao ya kawaida. Na namba 9 yuko jamaa kutokea Rockstar Africa. Hapa namzungumzia Omari Nyembo, mzee wa Midimpos, Dimples Compose. Ommy Dimpoz kabla ya kusumbuliwa na ugonjwa wa koo kisha kufanyiwa operation mwaka jana, jamaa huyu alikuwa vizuri mno kwa show za ndani na nje. Ommy amefanya ziara nyingi sana za kimusic nchini Marekani na Ulaya mwaka juzi. Ommy Dimpoz amethibitisha kuwa ana kiasi cha shilingi milioni 400 kwenye akaunti ya benki, huku akimiliki nyumba mbili ikiwa moja iliyopo Mbezi Beach na nyingine Kigamboni. Ommy alisema anamiliki viwanja viwili anavyotaka kuangusha mijengo mingine. Kwa upande wa usafiri, Ommy anamiliki ndinga aina ya Toyota Prado. Na tukiangalia namba 8 imekamatwa naye msanii nguli wa vichekesho hapa Bongo TZ, na mzungumzia Joti. Ni moja kati ya wachekeshaji ambao anamiliki mpunga mrefu zaidi na zaidi. Na baada ya kupitia katika kundi la The Comedy, Original Comedy, amekuwa akifanya vichekesho na vya kujitegemea kupitia akaunti yake ya YouTube inafahamika kwa jina la Joti TV na mitandao mingine, lakini pia kujipatia mkwanja mrefu kutokana na kupendwa na watu wengi kumemfanya aingize mpunga mwingi zaidi na amekamata namba 8. Ambwene Yesaya AY yuko katika nafasi ya 7. Tofauti na wasanii wengine, AY huwa anapiga show za kimya kimya za ndani ya nchi na nje pia. Fedha zake anazopiga zinatokana zaidi na biashara zake za nje ya music. Ambaye aliwahi kuwa balozi wa pia wa Peroni ya Italia, pia ni mwanzilishi mwenza wa kipindi cha Mikasi kinachokuwa kinachezwa na Salama Jabir ambacho kinataja kumuingizia mpunga mrefu zaidi. AY ni mkurugenzi wa kampuni ya Unity Entertainment inajihusisha na kuandaa show za matangazo, kuleta Tanzania wasanii wa nje kwa muziki anafanya jamaa huyo. Kwa sasa anamiliki bonge la mjengo uliopo Calabasas huko Los Angeles nchini Marekani. Na kuna tetesi anajenga ghorofa maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Kuhusu usafiri, AY anamiliki ndinga kali aina ya Range Rover Sport. Judith Wambura Lady Jaydee Jide. Lady Jaydee ni msanii mwenye heshima kubwa Tanzania kama ilivyo kwa kina Professor J. Jide amefanya muziki wa Bongo Flava na kujitawalia heshima kubwa na kujikuta kuongelea kwenye mafanikio. Jide kwa sasa amekuwa akifanya show chache akiwa na bendi yake ya Lady Jaydee na and the Band, lakini imekuwa ikimuingizia mkwanja mrefu kwani zimekuwa na watu fulani wenye nazo na viingilio vikubwa. Kwa kuchapa kazi wake, Jide anamiliki vitu mbalimbali ikiwemo nyumba moja iliyopo Kimara Temboni, huku akiendelea na ujenzi wa mjengo wa kifahari maeneo ya Madale, Tegeta. Kwa upande wa magari, mwanadada huyu anamiliki Range Rover Evoque na magari mengine ya kawaida. Na kutokea falme za music hapa Bongo, Ali Salehe Kiba, mfalme wa music, yupo katika namba 5, ambaye jamaa huyo hapa huyu ni moja kati ya wasanii wenye mkwanja mrefu Bongo, na mafanikio yake yalianza kuonekana kuanzia mwaka 2014 alipoamka rasmi kwa mara nyingine na kurudi kwenye game kwa kishindo kwa ngoma yake ya Mwana. Kiba ambaye na ni mshindani wake Diamond Platnumz, naye amekuwa akifanya show nyingi ndani na nje ya nchi, sana sana akiwa akifanya show zake huko Kenya na kujiingizia mkwanja mrefu. Mbali na kuuza music na show zake, Kiba amekuwa akitia kibindoni mamilioni ya shilingi na anapoachia ngoma mpya ambapo kupata views nyingi sana kusababisha apate fedha nyingi kutoka YouTube. Pia ni mmoja wa wamiliki wa lebo ya music hapa Afrika ambayo inafahamika kwa jina la Rockstar kwa upande wa hapa Afrika. Kwa nyumbani yeye pia ni mmiliki wa lebo yake mwenyewe inafahamika kwa jina la Kings Music Record Label ambayo imeanza kuwasaidia wasanii wachanga. Na Alikiba tayari alishazindua kinywaji chake cha Mo Fire ambacho tayari kimepata promo kubwa kwa jitihada zake hizo za kujiingizia mkwanja. Kiba anamiliki mjengo wa kifahari wa ghorofa moja uliopo Tabata na viwanja jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa usafiri, jamaa huyu baada ya kumiliki mpunga mrefu anamiliki gari aina ya BMW X6 na magari mengine kibao ya kawaida. Lakini pia kwenye namba 4 yuko Joseph Haule Professor J ambaye amejishikia namba 4 kwa kumiliki mpunga mrefu, mkwanja mrefu zaidi. Professor J ni miongoni mwa wasanii wakubwa walioupa platform muziki wa Bongo Flava katika kipindi chote alichokuwa akifanya music kabla ya kuwa mbunge wa Mikumi kupitia Chadema mwaka 2015. Jay aliuza mziki wake kwa kufanya show nyingi kubwa ndani na nje ya nchi zilizomuingizia mkwanja mrefu. Kuachia mbali kumiliki studio yake ya Mwanalizombe, Jay amewekeza kwenye biashara mbalimbali ikiwemo saluni ya kisasa iliyopo Msasani na shule ya watoto iliyopo jijini Dar es Salaam pamoja na ubunge. Jay ameendelea kufanya music kwa kutoa ngoma kali zinazomuingizia mkwanja kupitia YouTube na show mbalimbali. Kwa utajiri aliokuwa nao, ukiacha ule mjengo wake uliobomolewa ili kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro pale Kimara Temboni Dar es Salaam, jamaa huyo anamiliki mjengo mwingine na viwanja jijini Dar na jimboni kwake Mikumi Morogoro. Na baada ya ubunge sasa Jay anasukuma ndinga kali aina ya Toyota Land Cruiser V8 na magari mengine kibao aliokuwa nayo ya kawaida. Lakini pia tukiachana Professor J kuwa katika namba 4, kwenye namba 3 yuko mwasisi mwenzie ambao pia naye aliupa platform muziki wa Bongo Flava kutokea hapo ulipoanza mpaka hapo ulipo. Hapa namzungumzia Sugu. Joseph Mbilinyi pia ni maarufu sana kwa kuupa sapoti mziki wa Bongo Flava. Amefanya mziki huu kwa takriban miaka mingi sana na pia huyu anafaa kuitwa nguli kupitia mziki wa Bongo Flava hapa Bongo TZ. Na amepata mafanikio makubwa kabla ya kuwa mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sugu alijiingiza mkwanja mrefu kupitia kuuza mziki na show mbalimbali. Baada ya kuwa mbunge mwaka 2010, Sugu aliendelea kufanya show za music ambapo amekuwa akipiga show moja moja kwa ajili ya kuchangia elimu kwa watoto maskini jimboni kwake. Namba 2 imetajwa kuwepo naye Emmanuel Mgaya maarufu kama Masanja Mkandamizaji. Kijana huyu ambaye ni msanii wa vichekesho, nyimbo za Injili, pia ni mchungaji, naye anataja kuwa ni moja kati ya wasanii ambao anamiliki mpunga mrefu zaidi hapa Bongo.
Masanja alianza kujiingizia mkwanja kitambo kupitia kundi la The Comedy, kisha Original Comedy, na kabla ya kuwa msanii wa kujitegemea alianza kupiga pesa kupitia semina, show zake za injili na vichekesho majukwani na vile anavyovirusha mitandaoni. Pia anajihusisha na kilimo kikubwa cha mpunga mkoani Iringa. Kwa kufanya kazi za bidii, Masanja anamiliki nyumba za maana. Moja ni ghorofa ipo Tabata, nyingine Kigamboni na nyumbani kwao Mbalali Mbeya. Kwa upande wa magari, Masanja anamiliki ndinga kali BMW X6, Toyota Land Cruiser V8, Nissan Hardbody, Toyota Verossa na mengine kibao. Na sasa tunakwenda kuicheki namba 1 ambapo yuko Dangote, Chibu, Platinum, Baba Tifa, a boy from Tandale, CEO from WCB, you can call him Diamond Platnumz, ndio jina lake la chakula, lakini kwenye vyeti jina lake ni Nasibu Abdul. Ukiacha mziki wake anayouza sehemu mbalimbali duniani, malipo ya YouTube yanayotokana na video zake kutazama na mamilioni ya watu. Star huyu namba 1 wa Bongo Flava kwa sasa anatajwa kuwa ndiye msanii tajiri zaidi Afrika Mashariki. Uchunguzi wa Ijumaa weekend ulibaini kwamba utajiri wa Diamond Platnumz unatokana na biashara zake mbalimbali za music, ambapo amekuwa akiingiza mkwanja mrefu zaidi kupitia show zake anazozifanya ndani na nje ya nchi, pia kupitia bidhaa zake kama vile karanga, Chibu Perfume, ubalozi kwenye kampuni kama vile ilivyo kwa Coca-Cola na Vodacom, na sasa Belaire na Pepsi. Pia mkwanja mwingine mrefu anaingiza kupitia usimamizi wa wasanii walio chini ya lebo yake, Wasafi, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen, Rava Rava. Diamond anaongoza kwa kupiga show nyingi zenye malipo makubwa ndani na nje ya nchi, ikiwemo tamasha lake linaloendelea la Wasafi Festival. Hadi mwaka juzi Diamond alitaja kuwa na utajiri uliofikia dola za Kimarekani milioni 4, ni zaidi ya shilingi bilioni 8 za kibongo. Lakini mwaka jana utajiri huu wake unataja kuongezeka maradufu, na utajiri huo Diamond anamiliki nyumba kadhaa jijini Dar es Salaam, ikiwepo ile ya kifahari anayoishi iliyopo Madale Tegeta na nyingine ambazo ziko na vitu vingi sana, biashara nyingi ambazo yuko nazo. Na kwa upande wa usafiri, mpaka kufikia utajiri wake huo, mpaka sasa Diamond Platnumz anamiliki gari aina ya BMW X6, Toyota Land Cruiser V8, Toyota Prado na mengine kibao ambayo yuko nayo, na wasanii wenzake pia ambao wapo katika lebo ya WCB, nao pia wanamiliki mandinga makali ambayo amenunuliwa naye huyo huyo Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ndiye wa kwanza kwa utajiri kwa kupitia harakati za music, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wenye sifa kubwa ya kutrend kupitia mtandao wa YouTube. Mwaka 2019 mwezi huu hapa ameshika trendi namba 1, 2 mpaka 3, lakini kwenye trendi amedumu takribani mwezi mzima kutokana na ngoma tofauti tofauti ambazo ameziachia.